Sherehe za harusi za jamii ya Waswahili almaarufu kama kupamba ambazo hufanyika usiku kucha sasa hazitaruhusiwa kufanyika hadi saa 4 usiku kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Maalim Mohamed.
Saa 4 ya usiku imetosha, watu waende manyumbani. Kama unataka extension hiyo, basi utalipa pesa serikali na utapewa ulinzi maalum.
Mohamed alisema kuwa uamuzi huo unafuatia kisa cha hivi majuzi ambapo wanawake kadhaa walivamiwa na wezi wakitoka katika sherehe za harusi na kuporwa fedha na simu, na baadaye wenyewe walikosana na kuvamia mmoja wao ambaye polisi walimuokoa na kumpeleka hospitalini.
Kama Wakenya hata uchaguzi.
Mohamed ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mkutano na wawakilishi wa nyumba kumi na wanachama wa maendeleo ya wanawake pia alionya magenge yanayowavamia wenyeji na visu.
Ikiwa mtoto atapatikana amejihami na panga ama kisu, yeye hana tofauti na yule amebeba AK-47. Mjue namna hiyo.
Wenyeji wa Mombasa wamepongeza hatua hiyo ya kamishna wa kaunti, wakisema kuwa licha ya wao kupendelea harusi za usiku kucha, swala la ukosefu wa usalama limekuwa donda sugu kwao.
Ndio, mimi pia ninapenda maharusi, but hizi harusi za usiku zikuwe limited, na kama harusi inafanyika kuwe na ulinzi mkuu.
Twanyimwa raha, maana harusi ni jambo la raha, ni jambo la furaha na ni jambo ambalo haliji kila siku. Lakini sasa kwa usalama wetu sawa, tuweke hawa watuweke ulinzi.
Ule alikuwa tukipewa freedom tukeshe, tunaona vijana wenyewe ndio wanatumia mihadarati kupita kiasi.
Vikosi vya usalama vimeahidi kupiga doria hadi pale watakapositisha visa vya uhalifu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.